Islamu.
Je, uko tayari kuwa Muislamu kama Bwana Yesu upate uzima wa milele?
Naam, niko tayari.
Uko tayari?
Naam.
Mashaallah. Utarudia haya maneno nyuma yangu, sawa?
Naam.
Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ash Hadu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili tunamwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibuni nyote tena katika kipindi chetu cha DAWAAH Mitaani. Leo tukiwa katika mji wa Githurai katika kijiji cha Mwihoko Kizito. Kwa hivyo karibuni sana ili tuweze kufikisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa hivyo tutatembea polepole ili tuweze kusalimiana na ndugu zetu. Kwanza namuona shekhe hapa mkubwa kabisa. Salamu alaikum shekhe.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Uthman Wanga.
Uthman Wanga.
Naam.
Wewe ni Muislamu kabisa hata ukionekana kabisa, si ndio?
Mimi Muislamu.
Wa kuzaliwa ama wa kusilimu?
Naam. Mimi nimezaliwa Muislamu, nashukuru.
Mashaallah. Hebu nisalimie ndugu yetu hapa. Ndugu unaitwa nani?
Naitwa Boniface Amolo.
Boniface Amolo Intie.
Antie.
Injaka Nyomera.
Ajao Mabei.
Omabe anja Nyeri. Nyeri unajua Nyeri?
Najua vizuri.
Unajua vizuri kabisa.
Naam.
Na mimi naitwa Saidi, mimi ni Muislamu, naingia katika msikiti wowote ambao unaonekana katika Githurai, Mombasa, Nairobi, msikiti wowote naingia.
Naam. Naam.
Wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Ala, wewe ni Mkristo. Na si kwa ubaya.
Naam.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani? Maana najua kuna nyingi. Kuna Kavoronokia, kuna Legio Maria, kuna SDA.
Mimi ni wa SDA.
Wewe ni wa SDA ile ya Jumamosi.
Naam. Naam.
Asante sana. Sasa wewe ndugu yangu, leo nakukaribisha katika Uislamu. Uwe Muislamu kama Yesu, uwe Muislamu kama Ibrahimu, uwe Muislamu kama manabii wote walikuwa ni Waislamu.
Naam. Naam.
Unasemaje?
Shukran.
Shukran kabisa.
Naam.
Hebu tangu uanze kuwa Mkristo kuna miaka mingapi?
Nimekawia huko.
Umekawia sana.
Naam.
Mfano kama miaka mingapi?
Huko ndio nimezaliwa nikaanza kuomba huko.
Oh, umezaliwa ukiwa Mkristo, unaomba ukiwa kanisani kule siku ya Jumamosi.
Naam.
Huyu mtu anaitwa Yesu unamjua?
Namjua vizuri.
Unamjua kabisa na unamfuata 100%.
Naam. Namfuata.
Na huyu Yesu alikuwa akienda kanisani siku gani? Jumamosi ama Jumapili? Na si kwa ubaya.
Ilikuwa Jumamosi.
Ilikuwa Jumamosi. Wajua kwa nini nimekuuliza swali kama hilo? Naonaga wale wa Korino, si unajua wa Korino?
Nawajua.
Wale wanafunga kilemba nyeupe, wanaendaga kanisani Jumapili na wanasema Yesu ni wao.
Naam. Jumapili. Naam.
Si ni kweli?
Naam.
Na kuna wale wengine Legio Maria. Sawa, unawajua wale Legio Maria?
Nawajua vizuri.
Wanasema Yesu ni wakina nani? Ni wao.
Yesu ni wao.
Na wewe pia ni Msabato siku ya Jumamosi na unasema Yesu ni, na sisi Waislamu pia tunasema hapana, Yesu pia ni wetu.
Naam. Wetu.
Nani sasa mkweli kati yetu sote?
Naam.
Nani mkweli?
Siwezi jua lakini wote kwa kila mtu anajua Mungu ni Mungu. So naam.
Mungu ni Mungu. Kwa hiyo unajua Yesu ni nani? Yesu ni Mungu ama ni mtume wa Mungu?
Yesu ni Mungu lakini pia mtume wa Mungu pia.
Oh, Yesu ni Mungu na mtume wa Mungu.
Naam.
Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia
Hebu kwanza ushawahi kitabu cha Qur'ani?
bado.
Haujawahi somewa kitabu cha Qur'an?
Naam.
Na uko na marafiki wa Kiislamu?
Naam, niko nao.
Hebu mwalimu nitolee hapo, shekhe nitolee hapo kitabu cha Qur'an nimuoneshe ndugu yetu. Kwanza tumsomee Qur'ani, alafu tumfundishe je, Yesu ni Mungu ama si Mungu. Si kweli ndugu yangu?
Naam.
Ama pengine kama sijaendelea kuna swali ungependa kuuliza kabla sijaendelea?
Hapana swali, hapana.
Hauna swali lolote?
Naam.
Hebu nikufundishe kidogo kwa Qur'ani. Hebu mwalimu nisaidie na hii Qur'an. Shikilia tu mic mwenyewe, jiwekee tu hapa. Mimi niko na yangu special hapa.
Sawa.
Sasa Qur'ani ndio hii. Unaona Qur'an?
Naiona vizuri.
Vizuri kabisa. Imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, alafu imetafsiriwa kwa Kiswahili, kuna mpaka ya Kijaluo, kuna ya Kikuyu, sawa?
Naam.
Sasa hebu tuone, wewe umesema dini yako ni Mkristo, si ni kweli?
Naam.
Yaani rafiki wa karibu kabisa na Muislamu ni mtu anasema yeye dini gani? Yeye ni Mkristo.
Ndio.
Kwa hivyo Mkristo na Muislamu wao ni marafiki, si ni kweli?
Ni kweli.
Na je, unaweza furahia ukiona rafiki yako anapotea?
Hapana.
Si utafanya juhudi zote uhakikisha kwamba umemsaidia rafiki yako?
Ndio.
Hebu tuone katika Qur'ani, wewe umekuwa ni rafiki yetu. Wewe umesema Yesu ni nani? Yesu ni Mungu, si ni kweli?
Ndio.
Je, uko na andiko katika Biblia inasema Yesu ni Mungu?
Ndio.
Uko nayo?
Hiyo iko.
Hebu nisaidie, kitabu gani niko nacho hapa? Biblia, nitolee Biblia hapo ndani tuone ndugu yetu anasema Yesu ni Mungu, atutolee katika andiko. Hebu tusaidie, andiko gani? Hiyo tu nisaidie. Pengine ni kusomea, naweza kusomea hata mimi.
Hiyo ni ya Kijaluo.
Ni ya Kiswahili. Niambie tu nakusomea aya gani pengine tusome kwa Kiswahili.
Inakuanga Mathayo,
Mathayo, Matthew ngapi?
Matthew 15.
15.
Yeah.
Mathayo 15 ngapi?
7 hapa.
7 hapo, si ndio? Hebu tusome hiyo yako, umesema 5:7 ndio inasema Yesu ni Mungu. 5:7 inasema hivi, 5:7 ndio hii hapa. Enyi wanafiki. Kwanza umetoa aya nzuri, inasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Kumbe hapa andiko inasema ya kwamba watu wanamwabudu Yesu, sio mimi. Ni andiko inasemaje? Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri nabii gani?
Naam.
Isaya akisema habari zetu.
Naam.
Kitabu cha nikufundishe, je, Yesu ni Mungu ama sio Mungu? Sawa.
Naam.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana 20:17, si ushaisoma Yohana?
Naam.
Yohana 20:17. Yohana 20 ngapi? 17 inasema hivi, Yohana 20:17.
17.
Tunafaa tufuate kitabu cha Biblia.
Naam.
Ndio hiyo Yohana 20:17. Yohana 20:17. Hebu tuone inasema namna gani. 20:17, 17 ni hapa. Tuone Yesu mwenyewe atasemaje, si ni kweli?
Naam.
Inasema hivi 17. Yesu akamwambia, huyu ni mwanamke alikuja kumshika Bwana Yesu.
Ndio.
Yesu akamwambia usinishike kwa maana lete nile 20:17.
Naam.
Yohana 20 ngapi?
17.
17 ndio nasoma na ni kitabu cha Biblia. Tusome pamoja tuone, je, kweli Yesu ni Mungu ama alikuwa ni nani? 20:17 inasema Yesu akasema 20:17, Yesu akamwambia usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Sawa?
Naam.
Huyu ni Yesu anamwambia Mariamu Magdalene, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Ikiwa Yesu ni Mungu, sawa?
Naam.
Huyu naye babake atakuwa ni nani? Na unasema Yesu ni Mungu. Sawa, hiyo ni swali wewe mwenyewe ujiulize, sawa sawa.
Naam.
Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu. Ina maana Yesu ako na mandugu pia, si ni kweli?
Ndio.
Sasa ikiwa Yesu ni Mungu, hawa ndugu zake naye watakuwa nani?
Wana au
Ikiwa Yesu ni Mungu, kama Yesu ni Mungu, mfano kama wewe ni Mungu, ndugu zako nao watakuwa nani? Si watakuwa miungu pia?
wafuasi wake.
Watakuwa wafuasi wake.
Naam.
Sasa Yesu anasema ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu. Maneno ya Yesu. Kisha Yesu anasema napaa kwa Mungu wangu naye ni nani? Ni Mungu wenu.
Ni Mungu wenu.
Kumbe Yesu ako na nani?
Mungu wake.
Kumbe Yesu ako na Mungu. Je, Mungu anaweza kuwa na Mungu?
Naam. Hapana.
Haiwezekani, si ni kweli?
Naam.
Kwa hivyo ina maana Yesu si nani? Sio Mungu, si ni kweli?
Yesu sio Mungu.
Sasa kama Yesu si Mungu anakuwa ni nani? Waibrania, na kufungulia katika kitabu cha Waibrania. Waibrania, ama tusome katika kitabu cha Yohana cha Yohana Yohana 17:3. Yohana 17:3. Je, wewe Yesu kama si Mungu wewe ni nani? Na kusomea kitabu cha Biblia, sijaingia kwa Qur'ani. 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli. Hayo ni maneno ya nani? Ya Yesu.
Hiyo Yesu.
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, si ni kweli?
Naam.
Ukisikia Mungu ni wa pekee, je, kuna mwingine?
Hapana.
Kwa hivyo kama kuna Mungu mwingine, Yesu sio nani?
Sio Yesu.
Yesu anakuwa si Mungu, si ni kweli?
Ndio.
Hebu tuweke mic tu hapa kidogo ndio watu kusikie. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Kama Yesu ametumwa na Mungu, mtu akitumwa na Mungu anakuwa nani?
Sa mfuasi wake tu.
Anakuwa mtume, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo Yesu kama ametumwa na Mungu anakuwa ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Sio nani?
Sio Yesu.
Si Mungu, si ni kweli?
Ndio.
Je, ungekuwa na pengine na swali ungependa kutuuliza leo?
Hapana.
Hapana.
Naam.
Wewe unaendaga kanisani siku ya Jumamosi, si ni kweli?
Ndio.
Yesu naye alienda siku gani?
Jumamosi.
Alienda Jumamosi, si ni kweli?
Naam.
Na aliingia katika nyumba gani? Kanisa ama msikiti?
Alikuwa kanisani.
Aliingia kanisani. Wewe na Biblia nani mkweli?
Biblia ndio mkweli.
Biblia ndio mkweli. Hebu tuangalie, je, wewe Yesu uliingia wapi? Sawa sawa.
Ndio.
Tusome katika kitabu cha Luka, Luka 4:16. Luka 4:16 inasemaje? 4:16 kitabu cha Luka 4:16. Ndio hapa nasoma mama 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Huyu ndio Bwana Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Naam.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Sawa?
Naam.
Habari za Bwana Yesu zikaenea kila pahali.
Kila pahali.
Naye Bwana Yesu, sawa sawa, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Naam.
Kumbe Yesu alikuwa akifundisha katika nini?
Masinagogi
Masinagogi. Masinagogi ni vile sijabeba Biblia yangu. Ukiangalia nyuma ya Biblia, sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Sinagogi ni msikiti ya Wayahudi.
ya Wayahudi.
Sasa Yesu alikuwa kabila gani? Myahudi, sawa.
Naam.
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Na kwa Muislamu.
Akiingia kanisani, nasema kanisani, anakuwa dini gani? Mkristo, si ni kweli?
Naam.
Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Yesu ni Myahudi akaingia katika sinagogi ambayo ndio msikiti. Ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Na kama unampenda Bwana Yesu utamfuata uenda wapi?
Muislamu.
Je, uko tayari kuwa Muislamu kama Bwana Yesu upate uzima wa milele?
Naam, niko tayari.
Uko tayari?
Naam.
Mashaallah. Utarudia haya maneno nyuma yangu, sawa?
Naam.
Sema bismi lahi rahman rahim
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ash hadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Tumesema kwa Kiarabu, sawa?
Naam.
Tutarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
Na hushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume
Na hashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
wa Mungu. Na nashuhudia Yesu ni mtume wa Mungu.
Na hashuhudia Yesu ni mtume wa Mungu.
Tayari umekuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Je, ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina mazuri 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 tu. Kuna Muhammad, kuna Said, kuna Yusuf, kuna Abdul Karim, kuna Ibrahim. Ungependa jina gani? Yusuf,
Abdul Kahir.
Abdul Qadir.
Yes, naam.
Sawa kabisa. Kwa hivyo kutoka leo wewe ni dini gani?
Muislamu.
Utakuwa ukienda nyumba gani ya ibada?
Muislamu.
Ile pale msikiti, si ni kweli?
Naam.
Karibu sana katika Uislamu. Huyu ni rafiki yako, mnajuana kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu ndio nakuachia majukumu yako, sawa?
Ndio.
Yeye ndio atakukaribisha katika Uislamu. Umesema Abdul Qadir, yeye ndio atakufundisha kuswali, atakufundisha na mengine, sawa Sheikh?
Naam.
Hii ni majukumu yako, sawa?
Asante.
Umfundishe Uislamu na mambo mengine. Karibu sana katika Uislamu. Kuna neno ngumu hapo umesikia?
Hapana.
Hapana, si Uislamu ni dini tu nyepesi, dini nzuri, dini ya kupenda watu, dini ya kupendana wao kwa wao, si ni kweli?
Ndio. Naam.
Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Sasa Sheikh, hii ni majukumu yako, rafiki yako huyo. Atuweke hiyo ni kwa nini bagi, alafu twende tusalimie hata kina dada hapa. Jehova, hata kina dada wanataka uzima wa milele. Dada, habari gani?
Salama.
Unaitwa nani dada yangu?
Aida.
Aida.
Eh.
Aida, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Wa kanisa gani?
Eh.
Kuna nyingi, kuna KAA, kuna KPG sijui, kuna Kavoronokia, kuna Maranatha, kuna SDA.
Eh.
Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi wa Katoliki.
Wewe ni wa Katoliki, wewe ni Mkatoliki. Hii ndio watu mnasema katika jina la Baba, si ndio? Na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Ndio nyinyi eh?
Mm.
Sasa leo nakukaribisha katika Uislamu, wasemaje?
Mhm. Bado siko tayari.
Hauko tayari?
Mm.
Na kule kanisani mnamfuata Bwana Yesu kabisa?
Ndio. Kabisa.
Yesu akikupa zawadi leo utachukua?
Ndio.
Yesu akikwambia nenda msikitini utaenda?
Mhm. Hapana.
Hautaenda, utamkataa?
Issue sio kukataa.
Eh.
Issue ni Unajua bado Yesu ni Mungu, lakini unajua lakini kwa ile njia yenyewe unajua lazima apitie in a through way.
Wewe unasema Yesu ni Mungu. Apitie na dhuru nani?
Apitie in different.
Wacha nikae hapa, ndio uko na maneno mazuri sana. Kwa hivyo wewe pia unaamini Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Je, uko na andiko linasema Yesu ni Mungu?
Na Yesu. Juu kwa sababu Yesu ndiye neno.
Yesu ndio neno. Very good.
Yeah.
Kwa hivyo kama ikiwa mtu ni neno anakuwa ni Mungu.
Neno ndio Biblia.
Neno ndio Biblia.
Na ndio juu ni yeye yenye ukweli.
Maneno yako mazuri kabisa. Kwa hivyo pia Biblia ni neno.
Ndiye Mungu.
Biblia ndio Mungu.
Na unajua hata sikiza.
Haya. Haya, hebu ngoja. Kwa hivyo hii ni Mungu.
Neno Mungu alitumia hii kupata mioyo ya binadamu juu through this.
Kwa hivyo haya ni maneno ya Mungu, si ati ni Mungu.
Sio Mungu.
Oh, ni maneno ya Mungu.
Juu siwezi shika hivi ati nianze kusema hii ndio Mungu kwa nyumba, unaona?
Asante. Haiwezekani, itakuwa ni ngumu.
Sasa Mungu alitumia neno lake kutufikia sisi kama Wakristo, kama vile hata wewe Muislamu Mungu alitumia Quran kufikia hata wewe.
Very good. Na Mungu.
It's because you have no idea, unaona?
Asante sana. Okay, asante sana.
Yeah.
Umenisaidia vizuri sana.
Yeah.
So unaamini kitabu cha Biblia?
Naamini kitabu cha ehe.
Unaamini Taurati? Unaamini Injili?
Ehe.
Unaamini Zaburi? Sasa kuna kitu umetamka ukasema Yesu ni Mungu, sawa?
Aha, aha.
Je, katika Old Testament, mfano katika Kumbukumbu la Taurati, unaweza nisaidia na andiko moja kama dada yetu, dada wa Injili, imesema Yesu ni Mungu pengine katika Taurati?
Aha. Mhm. Mhm. Sasa mimi naweza tumia hiyo yenye nimekuambia through the word.
Ndio hiyo the word ndio nataka nakusikiza.
Sikiza, sikiza, listen, listen, listen.
I'm listening to you.
Through the word, that is nini inakwanga wapi?
Ukitaka ndakukumbusha.
Nataka ile word yenye nasema in the beginning there was the word mwanzo, mwanzo.
Hiyo ni Mwanzo, Mwanzo 1:1.
Ehe.
Inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Kulikuwa neno na neno ndiye Mungu.
Hiyo ni Yohana.
Ehe.
Hapo mwanzo kulikuwa kuna nini? Na neno, naye neno ilikuwa nini?
Neno ndiye Mungu.
Mungu. Sawa, wacha nikusomee Yohana 1:1.
Yeah.
Kitabu cha Yohana 1:1. Hiyo ndio inasema Yesu ni Mungu.
Mhm.
Haya, wacha tusaidiane. Tunasaidiana tu, si kwamba ati mimi najua sana ama wewe wajua sana.
Tunasaidiana. Hata bado tuna yeah.
Kile kidogo tunajua ndio tunasaidiana. Haya, asante sana. Yohana 1:1 inasema hivi:
Mhm. Mhm.
hapo mwanzo kulikuwako neno, sawa?
Mhm. Mhm.
Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mhm. Mhm.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa nani?
Yeah.
Kwa huyo.
Kwa nje
Sasa mimi narudia tu hii andiko yako unielezee vizuri.
Mhm. Mhm.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, sawa?
Neno. Mhm.
Neno naweka kando, unasema neno ni Yesu.
Mhm. It's ndio.
Nataka hapo kwa neno niweke Yesu, sawa?
Mhm. Mhm.
Hapo mwanzo kulikuwako Yesu, sawa?
Mhm. Yeah.
Naye Yesu alikuwako kwa nani?
Mhm. Kwa Mungu.
Sijui kama unanielewa.
Eh.
Haya, hapo mwanzo kulikuwako Yesu na naye Yesu alikuwako kwa Mungu, sawa?
Yeah. Ndio.
Si unaona ni vitu viwili tofauti. Yesu alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Ina maana kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Mungu.
Very good. Ina maana kama kuna Mungu, Yesu si nani?
Because there is God and the Son of God.
There is God. Oh, sasa ameshashuka, amekuwa ni mwana wa Mungu.
There is God and the Son of God.
Kuna vitu nanifundisha vizuri.
Eh,
Kwanza nimejua kuna Yesu na kuna Mungu. Sasa tumeshuka kwa Yesu, sio Mungu.
Mungu ndio
Tunakuja hapa, Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Very good.
Yeah.
Wewe na Biblia nani mkweli?
Biblia
Ikisema Yesu ni mwana wa Ibrahimu utakubali ama utakataa?
ni mwana wake kwa sababu through God hapo ndipo alianza hata ile creation na ndio hiyo creation.
Very good. Haya, hebu tusome Biblia tuone nani mkweli, wewe ama Biblia. Kitabu cha Mathayo 1:1 inasema hivi: kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Biblia. Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Ya Mungu.
Hapo imesema mwana wa nani?
Daudi.
Daudi ndiye Mungu.
Uh-uh.
Ina maana Yesu ako na baba yake anaitwa nani? Ni Biblia, sio mimi.
Yohana. Yohana.
Hapa ni Daudi.
Aha.
Ina maana baba yake Yesu anaitwa nani? Daudi, sio mimi.
Daudi. Aha.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa nani?
Daudi.
Na Daudi ni mwana wa nani?
Hii ni ile ya inaitangwa aje ancestral, unaona? Sasa wewe unatumia about the ancestral, hautumii yeah.
Ukoo, si ndio? Sasa kama Yesu ukoo wake ni wa Daudi na ukoo wake ni wa Ibrahimu, ina maana pia Mungu ukoo wake ni gani?
Aha. Eh. Aha. Eh?
Inawezekana kweli?
Eh, eh.
Haiwezekani.
Eh.
Kama Yesu, kama Mungu hana ukoo, Ina maana Yesu hawezi kuwa nani?
Mhm. Na ukoo.
Hawezi kuwa Mungu, wala hawezi kuwa mwana wa nani?
Mungu.
Kwa sababu ukoo wake ni ukoo wa Daudi na Mungu hana ukoo, si ni kweli?
Yeah.
Sasa kama Yesu si mwana wa Mungu, yeye ni mwana wa nani? Hebu tusome kitabu cha Mathayo 1, hiyo hiyo kitabu Mathayo 1:16 inasema hivi: kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi, Mariamu mama yake. Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Mariamu.
Wa Mariamu. Je, Mariamu anaweza kuwa Mungu? Haiwezekani. Ina maana huyu Yesu si mwana wa Mungu na sio Mungu. Tumekubaliana hapo? Je, pengine uko na swali ungependa kuuliza?
Sasa unajua mimi swali yangu ni unaona Maria, sikiza, sio ile ati kama vile generation yetu you should meet for Joseph and Mary, unaona?
Mariamu, Nakusikiza. Naam.
For Joseph and Mary hawaku meet.
Joseph na Mary.
So ilikuwa ile spiritual, unaona?
Hawakumit.
Na ndio maana hata saizi hata ile connection ukitaka connect na Mungu ama na Quran, unaona lazima uisome and then na uiamini.
Usome Quran, uiamini.
So hata ile ya hata hiyo Mary and this, we just believe in it.
Una believe tu ya kwamba Maria, Yesu ni mtoto wa nani?
Yes, na tena natumia neno ndivyo hata imani yangu ikuwe strong kama vile hata wewe Quran.
Very good. Na ndio mimi na wewe tutumie imani, sawa?
Ndio hiyo.
Na tunasoma kitabu cha Biblia.
Biblia na Quran.
Na kwa imani ya Biblia sasa, wacha yangu na yako.
Yeah.
Unasema Yesu ni mwana wa nani hapa?
Wa Mungu.
Wa Mariamu.
Wa Mariamu.
Si ni kweli?
Yeah.
Sasa mimi na wewe na Biblia tufuate gani?
Nikuulize, nikuulize, nikuulize.
Niulize. Niulize.
Sasa umesema hata wewe nikikuuliza, can you hata ukiulizwa sisters wako ama nini kwenu, wale as in, uko yeah, kwa yuko wenu, can you go ati uanguke na uko ya mzazi wa kike ama wa kiume?
Ancestor wanaitwa nini na Kizungu? Ukoo. Unaanguka na mzazi wa kiume. Very good.
Na in the side of this Bible, can you go with the side of the female or the na unajua sio pale utasema yes is the father ile ya physical, you see, but kwa in the
Sasa katika Okay, sasa kuna kitu moja tusaidiane. Kuna kitu kimoja lazima uelewe. Mungu katika kuumba ameumba tofauti tofauti.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna mwanadamu amezaliwa bila baba na bila mama.
Mama.
Nadhani umesoma Biblia, si ni kweli?
Ndio, yeah.
Huyo hana ukoo wote, hana baba wala hana mama, sawa?
Mama. Yeah.
Na kunaye amezaliwa na mama na baba, si ni kweli?
Ndio hiyo.
Na kuna yule amezaliwa na mwanamke peke yake, sawa?
Mwanamke peke yake. Yeah.
Sasa huyu aliyezaliwa na mwanamke peke yake anafuata ukoo gani?
Huyo ana sasa ndio hiyo juu Mungu ni yeye, sikiza, Mungu ni yeye mwenye alijua vile hata ile uzazi wake utakuwa ndani ya mwili wa binadamu.
Nasikiza kabisa. Ndani ya mwili mwanadamu, naam.
Sasa ni Mungu unajua ni yeye anajua all the logarithms.
Kabisa. Sasa na ndio Biblia imesema kitabu cha ukoo ya Yesu Kristo, sawa?
Yeah.
Ukoo wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Mwana wa nani?
Mungu.
Wa Daudi. Ina maana ukoo wa Yesu Kristo ni wa Daudi na nani? Na Ibrahimu. Sawa sawa?
Yeah.
Je, Mungu na Ibrahimu wanahusiana vipi?
Mungu na Ibrahimu. Sasa nitaki explain aje?
Ni ukoo ama ni mtu na muumba wake?
Explanation eh?
Ni ukoo ama ni mtu na muumbaji wake?
Ni ukoo bado.
Bado ni ukoo. Kwa hivyo Ibrahimu ni ukoo wa Mungu.
Sasa ni ile naitaka kuexplain.
Pengine uko na swali lingine ungependa kuuliza?
Kwa sasa sina, lakini unaona sasa hiyo itabidi tuketi bado na hiyo hiyo.
Tuketi bado tuzungumze, si ni kweli? Sawa, karibu sana. Mimi naitwa Saidi na naendaga msikitini pale kama Yesu.
Yeah.
Maana Yesu alikuwa akiingia msikitini, hata mavazi yake alikuwa anavaa mavazi kama hayo. Ushaijua kitu kama hiyo? Ushaona ile sinema wanasema Mary, sijui Mary the mother of Jesus.
Yes.
Ushaiona hiyo?
Yeah.
Inaitwa Jesus of Nazareth. Ushaona hiyo movie? Mariam alikuwa anavaaje? Hivi ama kama kina nani?
Alikuwa anavaa tu kama Waislamu ngumu, ndio hiyo dera.
Sema tu kweli. Kama Waislamu kabisa. Na unaonaje? Walikuwa wakivaa dera. Mariamu huyo alikuwa anavaa nini?
Dera, yeah.
Dera. Hebu angalia naye Yesu alikuwa akivaaje. Huyo ni Mariamu anavaa dera. Hata ukiangalia movie ikitolewa audio utasema wale ni kina nani?
Ni yeah.
Waislamu. Si ni kweli kabisa? Hebu sikiza kitabu cha Biblia, kitabu cha Luka 3:11. Luka 3:11 inasema hivi. Akawajibu akiwaambia, ndio hapa 3:11.
Luka.
Hapa nafika 3:11.
3:11 ipande.
11 ni hapa.
Hapa. Hapa chini, hapa juu.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili nampe asiye na nini?
Na kanzu.
Na kanzu. Si ni kweli? Mimi na huyu, nani aliyevaa kanzu?
Wewe.
Si ni kweli?
Yeah.
Ina maana Yesu alivaa kama nani?
Na kama Yesu alivaa kama sisi, anasema kama mtu hana kanzu, mfano kama uko na ndugu yako na nimekuja hapa, Yesu anasema nikiona kanzu ngapi nimpe yule hana kanzu, si ni kweli?
Mbili. Hali asiye.
Sasa nikimpatia ndugu yako kanzu na sio Muislamu, akivaa utasema ndugu yako amekuwa dini gani?
Muislamu.
Ina maana Yesu anataka tuwe kina nani?
Muislamu.
Wasemaje dada?
Bado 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 bado.
Bado bado. Sawa, ndarudi next time tuzungumze, lakini kuna kitu umeelewa, si ni kweli?
Yeah.
Kuna kitu nimesoma kwako na wewe umesoma kitu kwangu, wala hatuna ubaya.
Ndio hiyo. Yeah.
Katika Qur'ani Mungu anasema utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni kina nani?
Yeah.
Ni Wakristo. Kwa hivyo Mkristo na Muislamu wao ni marafiki, hakuna adui, hakuna uadui.
Ndio hiyo. Yeah.
Ingekuwa ni uadui hapa hivi, wengi sana ni Wakristo, si ni kweli?
Ndio.
Lakini tumeweka msikiti pale na hakuna mtu anatuuliza, tunafanya ibada yetu vizuri. Sisi sote ni marafiki na ni viumbe za nani?
Fiki. Vile Mungu.
Za Mungu. Asante sana. Hebu nikumbushe jina lako tena.
Aida.
Aida. Aida, nadhani umepata kitu kutoka leo.
Haya.
Umejua Yesu ni nani? Dini gani? Aida anafurahia. Umejua Yesu ni dini gani?
Sawa sawa tu.
Amefurahi sana. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Ustadh, leo nakupatia kazi. Tuziweke hapa, tutafute Mkristo mwingine. Acha tusalimie nyanya yetu pale kidogo pia. Nyanya mzuri tu. Hivi lazima tufikishe ustadh. Msalimie shosho hapa. Shosho, habari yako? Shosho, unaitwa nani?
Naitwa Ruth.
Unaitwa Ruth.
Mm.
Mimi naitwa Saidi.
Mm.
Ruth, mimi ni Muislamu na kijana kuja pande.
Mm.
Mimi ni Muislamu na naingia msikiti wowote. Na wewe mama yetu, wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Nasoma kanisa wa Pepa Church.
Unasoma kanisa wa Pefa.
Ah.
Asante sana mama yetu, na ni vizuri kusoma katika kanisa ya Pefa.
Ah.
Sawa. Sasa Qur'ani inasema, ushaiona kitabu cha Qur'ani?
Korani sijui.
Hujawahi ona?
Mm.
Naomba tu leo nikuoneshe Qur'ani vile imekaa. Kukuonesha tu.
Najua Biblia tu.
Unajua Biblia, leta hiyo Biblia na Qur'ani pamoja tumuoneshe mama. Nyanya yetu lazima tumuoneshe kwa upendo. Leta tu hiyo Biblia na hiyo Qur'ani. Biblia ni hiyo na Qur'ani ni hiyo. Ustadhi nakufundisha dawa. Leo hivyo hivyo tumekutana. Hii ndio Biblia, hebu shika hapa mami. Sio ushaiona kanisani?
Eh.
Si ni kweli kabisa? Na sasa Qur'ani ndio hii. Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu kama unavyoona hapa, si unaona? Imeandikwa kwa Qur'ani alafu inatafsiriwa kwa Kiswahili ama Kikuyu. Hata msikitini ni vile sijabeba, tuko na Qur'ani ya Kikuyu inaitwa Qur'ani Theru.
Mm. Ah.
Si ni kweli?
Ah.
Qur'ani takatifu, sawa?
Mm.
Umeona Qur'ani, si ni kweli? Sasa katika hii Qur'ani Mungu anasema utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Mm.
Yaani Muislamu na Mkristo wao ni nani?
Ni Mkristo.
Ni marafiki, si ni kweli?
Ah.
Sasa mami, unaonaje leo uwe Muislamu kama Yesu, kama Mariamu? Wasemaje mama yetu?
Eh?
Uwe Muislamu kama Yesu, uwe Muislamu kama Mariamu.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo na si unampenda Bwana Yesu?
Mm. Eh.
Hebu sikia vile Biblia inasema. Hebu nishikie tu hapa mamangu, wewe ni mamangu bana, nishikie tu hii. Uiweke tu hapo hapa tu. Asante.
Mm.
Sasa Biblia inasema Yesu, huyu ni maneno ya Yesu. Kuja hivi ustadhi kidogo.
Mm.
Maneno ya Yesu tunasoma pamoja. Kitabu cha Yohana 14 14:6. Yohana 14 mstari wa 6.
Mm.
We Shwebu ulikula hii Biblia eh? Yesu anasema ukisoma katika kitabu cha Yohana 14:6 anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima.
Mm. Ama. Ah.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apitie njia ya nani?
Yeah, Yesu.
Ya Yesu, si ni kweli?
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi na wewe mamia hatuwezi pata uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Yesu. Asante sana. Na tukimfuata Yesu tunapata uzima wa milele.
Ah. Mm. Yeah.
Sasa kuna kitu ningependa kukuonesha, sawa?
Mm.
Shwebu, patia Sheikh kamera hapa nikufanyishe zoezi. Shwebu, hebu piga magoti. Kama vile watu wanaabudu sehemu fulani. Alafu mchukue na kamera. Very good. Mami, ukiona mtu anaomba hivi Mungu, huyo ni wa dini gani?
Mm. Hata Wakristo tunaomba hivyo tu.
Very good. Kumbe Wakristo wanaomba hivyo, sawa?
Ah.
Haya, Shwebu, hebu sujudu. Kusujudu ndio namna hiyo. Very good. Watu gani wanaomba hivyo? Wakristo ama Waislamu?
Labda Waislamu Wakristo watufanye hivyo.
Wakristo hawafanyi hivyo. Sasa hebu tuone.
Mm.
Waislamu ndio wanafanya hivyo, wanaweka uso chini.
Mm.
Je, Yesu ulifanya hivyo na wewe ndiye njia? Mwalimu, acha nisome kitabu cha Mathayo, siku mingi bila kusoma.
Kitabu cha Mathayo. Nasoma Mathayo mtakatifu. Mathayo mtakatifu. Mathayo mtakatifu 26.
Matthew.
Matthew 26.
Mm.
Matthew 26:36.
Mm.
26:36 kitabu cha Mathayo. Mami nasema hivi, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane. Ucio ni Jesu agĩthiĩ na arutwo ake nginya Sinai neguo
Eh. Eh. Getsa Gethsemane.
sawa Getsemane.
Eh.
Akawaambia wanafunzi wake, akera arutwo ake, ikarai haha mwĩũhĩge na niĩ tiguo, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Eh. Mm. Mm.
Huyo ni Yesu.
Mm. Mm.
Akaendelea mbele kidogo, ni Yesu akaenda mbele kidogo, kisha akafanya nini?
Yes. Mm.
Akasujudu, akaweka uso wake chini namna hii, akaomba namna hii.
Mm. Mm. Eh.
Kumbe Yesu akiomba Mungu anaweka uso wake wapi?
Mm. Chini.
Chini, kama kina nani? Si ni Waislamu wanafanya hivyo mami?
Ah, wanafanya hivyo sijui.
Kumbe Yesu anafanya kama kina nani?
Eh.
Kama Waislamu.
Ah.
Na kama unampenda Bwana Yesu, na wewe mami utafanya aje?
Ah, naomba tu na kuomba Mungu.
Utaweka uso chini, si ni kweli? Na ukiomba Mungu umeweka uso wako chini namna hiyo, watu watasema umekuwa dini gani?
Ai, hiyo sijui.
Hiyo hapana.
Eh,
Lakini Yesu alifanyaje?
alifanya hivyo.
Sawa. Mami, uko na swali pengine ungependa kuuliza Waislamu kwa leo?
Eh? Ai, hapana, sina swali.
Hauna swali?
Mm.
Je, na mami, wakati huu watu wamefunga, na wewe umefunga je? Wewe umefunga? Tumefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm, hata Wakristo tumefuga.
Mmefunga?
Mm.
Mmefunga aje? Si tunafunga kutoka asubuhi mpaka jioni saa 12.
Mm.
Na nyinyi Wakristo mnafunga aje?
Tunafuga hivyo tu.
Hivyo tu.
Mm.
Hamkuli kitu.
Mm. Tunakula kitu kidogo kidogo.
Aya, sisi tunafunga na hatukuli kitu kama Yesu.
Mm. Mm. Yeah.
Si Yesu alifunga mpaka jioni?
Ai, hiyo sijui.
Haujui?
Eh.
Sawa, hiyo nitakuonesha kesho kwa sababu ya wakati.
Mm.
Wacha tusalimie mtu mwingine pale.
Okay.
Wacha mami kidogo apumzike. Ni mama yetu mzee, lazima tumpeleke polepole. Sawa sawa. Aida, nakuletea buibui. Aida amepata masomo kweli kweli. Kwa hivyo tuko katika mji wa Mwihoko Kizito. Kizito hapa tunafikisha tu Uislamu polepole. Wacha tusalimie mashehe zetu hapa kidogo. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Utawekwa video. Awe waacha bana.
Hali zenyu? Mashaallah. Haya, tunaendelea tu kufikisha dawa. Wacha tutafute kijana mmoja hapa anaitwa Abdi, kijana mtundu sana, anaitwa Abdi. Brother ameniona akatoroka. Naam, polepole tu ndio mwendo wanasema. Wacha tusalimie Gen Z hapa. My brothers, habari yenu? Unajua tunafurahia tukiwaona. Ndugu, unaitwa nani? Wanakuita nani ndugu yangu?
Naitwa Don.
Don.
Mm.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Regan.
Regan. Wewe majina ya kizunguzungu. Mimi naitwa Saidi na mimi ni Muislamu. Wewe ni dini gani ndugu yangu?
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na si kwa ubaya Don, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mm. Deliverance.
Deliverance Church. Ndio hiyo.
Mm.
Uko job eh?
Niko job hapa kidogo.
Oh, naona unaitwa hapo, acha tutaongea baadaye, si ni kweli? Sawa, anaitwa Don, yuko kazi, hatutaki tuharibu kazi. Ni saa ngapi hapa? Saa ngapi? Hiyo imetosha tu kwa leo. 5:13. Acha tuchukue kidogo. Naam, bado tuko katika harakati ya kufikisha dawa. Tuko harakati ya kufikisha dawa. Mami, habari ya leo? Mami, sijui tuongee kidogo. Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Kerubo.
Unaitwa Kerubo.
Mm.
Kerubo, mimi naitwa Saidi na mimi ni Muislamu. Wewe dini yako dini gani?
Mkristo.
Ala, wewe ni Mkristo. Na si kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
BH.
Oh, PAG. Asante sana. Leo tunakukaribisha katika Uislamu. Unasemaje uwe Muislamu kama Yesu, kama Ibrahimu?
Asante.
Asante sana.
Mm.
Na je, unampenda Bwana Yesu?
Kabisa.
Unaonaje umfuate Yesu uwe Muislamu? Leo twende msikitini pale tuswali kama Yesu, unasemaje?
Oi, ni ngumu.
Kwa nini ni ngumu? Ndio tuko hapa tusaidiane. Kwa nini unasema ni ngumu?
Oya. Oi, sitaweza.
Hautaweza.
Eh.
Ni kazi rahisi tu kwenda pale msikitini.
Mhm.
Unafanya kama Bwana Yesu. Hebu shekhe nisaidie hapa. Mshikie mic nimsomee andiko hapa kidogo.
Oi.
Dakika moja tu nikusomee. Si unaamini kitabu cha Biblia?
Mm.
Kabisa.
Mm.
Hebu sikia vile Bwana Yesu anasema. Yesu anasema hivi. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mhm. Mhm.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia nani?
Yangu.
Yangu, si ni kweli?
Mm.
Ina maana mimi na wewe tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Yesu Kristo, si ni kweli?
Mm.
Kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Kanisani.
Lakini wewe unaingia kanisani na mimi naingia msikitini, si ni kweli? Je, Yesu alikuwa akiingia wapi?
Alikuwa anaingia kanisani.
Alikuwa anaingia kanisani. Wewe na Biblia nani mkweli?
Hapo sasa sijui.
Hebu tusome Biblia tuone Yesu alikuwa anaingia wapi. Kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu 4:23.
Mhm. Mm.
Mathayo Mtakatifu 4 aya yake 23. Mathayo Mtakatifu 4:23. Inasema hivi, naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi, sawa, na kuhubiri habari njema.
Mhm. Yeah. Mm.
Kumbe Yesu alikuwa anafundisha katika manyumba yanaitwaje?
Masinagogi.
Very good. Wewe unaenda kanisani, si ni kweli?
Yeah.
Mimi msikitini. Kumbe Yesu anaenda wapi?
Mm. Anaenda kanisani.
Anaenda sinagogi, sawa?
Masinagogi.
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Na sijui.
Sinagogi maana yake ukisoma nyuma ya Biblia, sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Madhabahu. Oh, wa Wayahudi.
Ni msikiti? Very good.
Yeah.
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Si msikiti.
Mkristo.
Mkristo
Si ni kweli? Na Myahudi akiingia msikitini?
Anakuwa Muislamu.
Very good. Yesu alikuwa kabila gani?
Hapo siwezi jua.
Alikuwa ni Myahudi, sawa?
Eh.
Na tumesema ukiona Myahudi anaingia kanisani anakuwa ni Mkristo, si ni kweli?
Eh, eh, eh.
Na ukiona Myahudi anaingia msikitini anakuwa nani?
Ni Muislamu.
Yesu alikuwa ni Myahudi, akaingia wapi?
Akaingia katika msikiti.
Msikiti. Ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Muislamu anaikuanga
Very good. Na ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Ina maana ili upate uzima wa milele umfuate Yesu. Na ukimfuata Yesu utakuwa dini gani?
Mm. Muislamu.
Very good. Wasemaje wewe Muislamu? Mama amefurahia kabisa. Wasemaje wewe Muislamu?
Haya. Aje Muislamu.
Muislamu kama Yesu.
Mi siwezi kuwa Muislamu.
Kwa nini? Hebu tuambie hapo ndio tuweze kusaidiana. Shida ni nini?
Hapana. Juu kuna vitu zingine zinasomwanga kama Koran.
Qur'ani ndio hii. Hebu tumuoneshe Qur'ani.
Korani ndio sasa sasa Korani ndio hii.
Hata haiko mbali.
Sasa sisi wengine mimi nasomanga yani I believe in Bible, Holy Bible eh.
You believe in Bible. Lakini si nimeona ni kama huamini. Kwa Biblia tumeona Yesu ameenda msikitini.
Naamini.
Wewe hauendi.
Eh.
Wewe unaona hapo uamini, hapo hujaamini hiyo?
Yeah, of course mi naamini Holy Bible na manusu manusu kiasi kiasi.
Nusu nusu. Okay, very good.
Yeah.
Sasa sikiliza Qur'ani kama hujaisomewa. Qur'ani, angalia mami, alafu ndio nikuache ufanye kazi yako.
Mm. Mm.
Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, si unaona?
Mm.
Alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, ya Kizungu, yoyote ile.
Ya Kiswahili. Mm.
Sasa hebu sikia Qur'ani vile inasema. Si umesema wewe ni Mkristo?
Eh.
Qur'ani inakujua.
Mm.
Ushaijua Qur'ani inakujua wewe kama Mkristo? Hata hujui. Hebu sikia vile Qur'ani inasema, hakika utawakuta utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
I don't know. Mm.
Sawa?
Mm.
Kumbe rafiki ya Mkristo Qur'ani inasema ni nani?
Ni Muislamu.
Ni Muislamu. Si ni kweli? Ndio maana nikatoka kule rafiki yako nikaja kukusalimia na mimi nikufundishe dini yangu, si ni kweli? Dini ya Mungu ambayo ndio dini ya Yesu, yaani Uislamu.
Yeah. Mm. Mm.
Usimeona Qur'ani iko na kazi ngumu kweli?
Mm. Mhm. Haina kazi ngumu.
Haina kazi ngumu.
Mm.
Sasa hakuna kisababu. Qur'ani pia nimekuonesha.
Yeah.
Wasemaje wewe Muislamu?
Ui.
Oi gai.
Mhm.
Bado.
Bado bado.
Bado. Sawa, tutakutembelea siku nyingine.
Eh, bado. Sawa, asante.
Sawa? Karibu, acha tumwache afanye kazi.
Haya, thanks. Haya.
Haya, dada, habari? Habari yako? Dada, unaitwa nani?
Nora.
Unaitwa Nora. Nora, mimi naitwa Saidi, mimi ni Muislamu.
Mm.
Na wewe?
Mi ni Mkristo.
Ala, wewe ni Mkristo na tulikuwa tunatafuta watu kama nyinyi. Sawa, wewe ni Mkristo.
Mm. Mm.
Wewe ni Mkristo kanisa gani?
Eh, Full Gospel.
Full Gospel. Asanti sana.
Mm.
Je, kuna swali ungependa pengine kuuliza Uislamu? Kwa maana leo nimekuja nikusilimishe. Kwanza ulize swali nikusilimishe, twende msikitini uswali huko kama Mariamu na Yesu.
Wa.
Wasemaje?
Ai, sina swali.
Hauna swali?
Mm.
Wasemaje nikusilimishe uwe Muislamu?
Ati?
Nikusilimishe uwe Muislamu. Yaani nakukaribisha katika Uislamu, wasemaje?
Wa.
Si unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja?
Yeah.
Unaamini Yesu ametumwa na Mungu?
Mm.
Umeamini Ibrahim ametumwa na Mungu?
Yeah.
Tayari ushakuwa Muislamu, hivyo tu, simple. Ungependa jina gani? Ungependa jina gani?
Maybe muniambie, mi sijui ya Kiislamu.
Maybe tukwambie.
Eh.
Lakini kwanza wacha tukufundishe. Ushaiona kitabu cha Qur'an?
Ai, hapana.
Hujawahi ona?
Mm.
Hebu nikuoneshe leo. Sheikh, hebu mshikie hapa. Qur'ani ndio hii. Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, sawa?
Mm. Mhm.
Si ndio?
Mhm.
Sasa Qur'ani inasema hivi katika Qur'ani 2, Qur'ani 2 2:133, 133. Tunafundishana tu, si ni kweli dada?
Mm.
Wala hatuna ugomvi. Ngoja kidogo tu, 120 na ngapi? 38. Mungu anasema huku ndiko kupaka rangi kwa Mwenyezi Mungu, na nani aliye bora kwa kupaka rangi kuliko Mwenyezi, na sisi ni wenye kuabudu. Hiyo aya, ile tafsiri nyingine ndio nzuri. Wacha nikusomee 3:19, 3:19, 3:19 Qur'an. Tunakukaribisha kwa Uislamu kabisa, yani mchana mchana peupe. 19 inasema, na bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kumbe Qur'an inasema dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Muislamu.
Uislamu. Sawa? Mimi nimekuonyesha kwa Qur'ani, sawa?
Mhm.
Je, wewe kama Mkristo umeenda kanisani miaka mingapi?
Mingi.
Miaka mingi sana.
Mm.
Leo unaweza nisaidia pengine katika kitabu cha Biblia.
Mm.
Mungu anasema muwe wa Kristo. Iko pengine katika andiko kwa Biblia? Iko?
Yes. Ai, sijawahi ona.
Haujawahi ona kabisa?
Mm. Mm. Eh, bado.
Bado. Hebu tuone Yesu anasemaje. Watu hapa hawajasoma maandiko. Kitabu cha Yohana 14:6 Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mm. Mm. Mhm.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apitie njia nani? Yangu. Si ni kweli?
Mm.
Ina maana mimi na wewe ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Mm.
Yesu. Si ni kweli?
Mm.
Mfano leo uko na ndugu yako na sio Muislamu. Si uko na ndugu na obviously sio Muislamu.
Mm.
Sawa? Ukimwona amevaa, amekuja nyumbani amevaa vazi kama hii, unaijua inaitwaje?
Mm.
Kanzu, si ni kweli? Ukimwona amekuja amevaa vazi kama hili, utasema amekuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Kwa hivyo ukiona mtu amevaa kanzu anakuwa ni Muislamu, si ni kweli? Hebu tusikie mafundisho ya Bwana Yesu katika kitabu cha Luka 3:11.
Mm.
Tusome pamoja. Luka 3:11. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na nini? Na kanzu. Kumbe Yesu anasema nikiwa na kanzu ngapi? Mbili, nimpe yule hana, sawa? Nikikuta ndugu yako hana kanzu nimpatie avae. Ina maana atakuwa dini gani?
Muislamu.
Ina maana Yesu anataka watu wawe dini gani?
Muislamu.
Wasemaje wewe Muislamu? Wasemaje? Ama hiyo mambo utafikiria?
Ndafikiria.
Pengine uko na swali ungependa kuuliza au na swali?
Mm.
Asante sana. Hebu tusalimie dada yetu mdogo hapa. Dada, habari?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Unaitwa Diana. Wale marafiki zako washai kufundisha Uislamu?
Eh. Ah ah.
Hawajai kukufundisha?
Eh.
Sasa leo umepata bahati kubwa kabisa.
Mm.
Unasemaje uwe Muislamu?
Ndakuja.
Utakuja?
Eh.
Una uhakika?
Eh.
Tukungoje lini, leo ama kesho?
Kesho.
Kesho.
Mm.
Na si unajua Waswahili wanasema mtu alisema kesho ni nini?
Mwongo.
Kwa hivyo wewe ni nani?
Ah, mi si.
Utakuja, kwa hivyo utakuja.
Eh.
Asante sana. Pengine uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Ah, sina swali.
Hauna swali lolote?
Eh.
Haya, karibu sana katika Uislamu. Shukran sana, tunashukuru kwa wote ambao wanatufuatilia na kutusikiza katika channel zetu. Tunashukuru, leo ilikuwa ni siku ya kwanza, ndio unaona pia saa zingine maandiko yanakataa. Tunawashukuru wote ambao wanatufuatilia katika channel zetu, na insha Allah tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukubalia saumu zenyu. Tuko katika kumi la pili ustaz, tumeingia la pili eh? La kwanza tumemaliza ni kumi la rehma. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe tumepata hizo rehma za Mwenyezi Mungu. Tumeingia katika kumi la pili, Mungu atujalie tuwe ni wenye kusamehewa madhambi yetu insha Allah. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.